Chief. Bwana Chief. Bwana Chief. Huyu Bwana Chief anastahili kuja hapa. Anieleze kwa nini hafanyi kazi yangu. Bwana Chief. Bwana Chief.
Ndiyo.
Nimekuita kwa masaa mingi sana. Ila hutokei, kwa nini?
Sikuwa nasikia.
Ati hukuwa unasikia?
Ndiyo.
Ulikuwa unasikia. Ni kiburi chako ndio maana huko unatokea.
Kiburi iliisha. Sinaga kiburi siku hizi.
Basi nieleze. Umekuwa wapi hizo siku zote?
Imekuwa shughuli za mizimu.
Shughuli za mizimu.
Ndiyo.
Shughuli za gani hizo?
Unakumbuka venye uliniambia? Imekuwa tu shughuli shughuli tu.
Mimi sijaona kitu chochote ambacho umekuwa ukifanya. Ulienda ukapotea. Na hakuna jambo yoyote na ambayo umekuwa ukifanya. Kwa nini hujakuwa ukifanya kazi, Chief?
Ni kwa muda tu. Ila tu sijasahau kazi ulionipa.
Nilikupa kazi ukakataa kufanya. Kwa nini?
Kazi nitafanya, Malkia.
Utafanya lini?
Kazi nitafanya.
Umepotea siku mingi sana. Nimekuwa nikijifanyia kila kitu.
Hapana, saa hii nakuahidi.
Unajua ni watu wangu wangapi ambao wameangamia?
Sijui.
Na hukuwepo hata kuwasaidia.
Ila tu saa hii nipo. Wote niwasaidie.
Mimi sioni maana yako tena. Hakuna kitu na ambacho unanisaidia.
Hapana. Usiseme hivyo. Kumbuka tu Malkia, tumetoana mbali.
Bwana Chifu,
Ndiyo.
nakurudisha kwa wafu leo hii.
Hapana, usifanye hivyo.
Kwa kuwa hakuna kitu na ambacho unanisaidia nacho.
Nakuomba tu usifanye hivyo. Nakuomba tu usinifanyie hivyo. Kumbuka tu ulirudisha uhai wangu.
Naam, nilirudisha uhai wako ili unisaidie.
Ndiyo, sijasahau. Ila tu nashukuru.
Hilo hujakuwa ukinisaidia.
Malkia. Hapana. Saa hii nakuahidi nitakusaidia vilivyo. Ila nitakuwa kwa ajili yako. Wewe mwenyewe nikusaidia kwa kazi yako, kwa kila chote, kwa kila kitu unachotaka.
Kazi yangu ambayo nimekuwa nikijifanyia mimi mwenyewe.
Malkia, nakuomba tu.
Kazi yote nimekuwa nikijifanyia mimi mwenyewe, Bwana Chifu. Ulitokomea na ukapotea kabisa.
Sijapotea Malkia.
Nilikutuma uende ufanye kazi, haukuleta hata jibu.
Ila tu nilikuwa tu shughuli za kutafuta Omari. Najua tu pia unamtafuta. Ila nitakusaidia.
Haukuwepo, haukuwa unamtafuta.
Nimemtafuta sana. Ila tu hata saa hii namtafuta.
Sikukuona Bwana Chifu.
Najua pia unamhitaji.
Umesahau ya kwamba naona kila kitu.
Malkia, nakuomba tu. Usinifanyie mbaya. Usinirudishe kwa wafu. Nakuomba tu.
Mimi sikukuona. Kwa hiyo nakuangamiza leo hii.
Usiniangamize Malkia.
Na namrudisha uhai mtu na ambaye anaweza kanisaidia. Mtu na ambaye atanisaidia kwa kazi yangu.
Malkia. Malkia.
Naam.
Tafadhali nakuomba. Usinifanyie hivyo. Wacha tu nipe tu dakika ya mwisho.
Muda wako umeisha, Bwana Chifu.
Nipe tu chance ya mwisho. Nikufanyie kazi vilivyo. Na nitajitahidi kukamilisha kila kitu unachoniambia.
Muda na ambao nilikuwa nimekupa umeisha.
Hapana, haujaisha.
Kazi yako imekamilika.
Nakuomba tu niongezee muda.
Hakuna kitu na ambacho ulifanya. Kwa hiyo muda wako umeisha. Namrejesha mtu na ambaye atanisaidia kwa kazi yangu.
Sina la kusema. Nimejawa na hofu.
Ila wasiwasi moyoni mwangu. Kwa kenye unataka kunifanyia, unataka kunirudisha kwa wafu. Tafadhali Malkia, nakuomba usinifanyie hivyo.
Na kurudisha kwa wafu kwa kuwa unisaidii. Unisaidii hata kidogo, hakuna kitu na ambacho unanisaidia nacho.
Malkia, Malkia, tafadhali.
Naam. Umefanya kazi gani chifu? Tangu nilipokutuma umefanya nini?
Nimekuwa tu shughuli za mizimu.
Hakuna kitu na ambacho umefanya.
Tafadhali Malkia, tafadhali Malkia, nakuomba usinifanyie hivyo.
Muda wako umekamilika. Kwa hiyo namuita ule na ambaye atanisaidia.
Niongeze muda.
Agent X. Agent X.
Kwa hiyo unataka kunimaliza?
Naam, nakumaliza leo hii. Hakuna kitu na ambacho unanisaidia nacho.
Malkia, nipe tu muda wa mwisho nikufanyie kazi yako yote.
Muda wako umeisha bwana chifu. Kwa hiyo namuita mtu na ambaye nikimpa nguvu zako atanifanyia kazi na ambayo nastahili.
Nimejawa na hofu. Kwa hivyo unataka kunitoa nguvu zangu unimalize hivyo?
Naam. Naam, na nikurudishe kwa wafu.
Tafadhali Malkia, nakuomba nipe tu kazi yako nikamilishe. Nipe tu muda wa mwisho nikufanyie kazi vilivyo. Kazi safi.
La. Muda wako umeisha bwana chifu.
Tafadhali Malkia, nakubembeleza tafadhali.
Muda wako umeisha leo hii. Hakuna kazi na ambayo umekuwa ukifanya.
Naam, Malkia.
Njoo leo hii ili nikurejeshe uhai. Njoo, njoo. Basi ndo huyu mtu na ambaye atanifanyia kazi yangu vizuri jinsi na ambavyo inastahili. Na kuamuru amke. Amka. Amka. Agent X.
Naam, Malkia.
Njoo simame hapa. Uliniambia kwamba unahitaji nikurejeshe uhai.
Naam, Malkia.
Nimekurejesha uhai leo hii.
Nashukuru.
Ila ukikosa kuifanya kazi yangu vyema, nitakuangamiza mimi mwenyewe.
Sitakudisappoint this time round. Nitafanya kazi jinsi ambavyo utanieleza.
Hicho kitambaa ambacho umekishika, hilo ndilo vazi lako. Hilo ndilo vazi lako na ambao utakuwa unatumia, kwa kuwa sasa hivi umeamka na nguvu zingine.
Nashukuru Malkia.
Unahisi hiyo nguvu?
Naam.
Nguvu kutoka kwa mizimu. Kwa hiyo nawe ili kurejesha shukurani, unastahili kuwafanyia kazi.
Naam.
Nitafanya kazi jinsi ambavyo utanielekeza. Nashukuru.
Sasa hivi ukikosa kufanya kazi yangu, nitakuangamiza. Kazi na ambayo ni ya kwanza na cha muhimu kabisa ambayo unastahili kufanya, unastahili kumtafuta huyo kijana anayeitwa Omari.
Niko tayari Malkia kumtafuta huyo Omari mahali popote aliko.
Naam, unamtafuta na unaniletea yeye hapa, kwa kuwa unajua aliwasaliti mizimu.
Kwanza nina hasira na yeye kabisa, namtafuta yeye.
Unamtafuta popote ambapo utampata na unamleta hapa akiwa uhai. Tunamhitaji akiwa uhai.
Lazima nimtafute na nimlete akiwa uhai.
Naam, utakuwa unavalia hili vazi, litakuongeza nguvu.
Asante Malkia.
Ila bado una nguvu zingine ndani yako, ila unahitaji hilo vazi ili wasikuangamize tena. Ukikosa kufanya kazi yangu vyema, nitakuachilia jinsi na ambavyo nilikuachilia wakuangamize.
Nitafanya kazi lako vizuri bila kukudisappoint.
Naam. Kwa hiyo nimeshakupa kazi. Kamtafute Omari
Asante.
na umlete hapa.
Naam.
Ila ukuwe makini sana, kwa kuwa sasa hivi anatembea na wakina Ibra. Kwa hiyo ukimtafuta usifikirie atakuwa peke yake. Unakuwa makini sana. Popote ambapo unaenda, unakuwa makini. Nao mizimu watakuwa nawe.
Naam, nitakuwa makini sana. Ila lazima nitimize ahadi yako.
Naam. Si pia wewe una hasira naye?
Naam.
Kwa hiyo utafanya hii kazi na roho moja.
Ndio.
Na mizimu pia watakuwa nawe.
Ndio.
Kwa hiyo unamtafuta kwa umakini na unamleta hapa. Hao watu wengine ambao wako nao unaweza ukawaangamiza.
Ndio. Naam.
Ila yeye unamleta akiwa uhai.
Naam.
Unasikia?
Ndio.
Kwa kuwa wewe sasa sio binadamu wa kawaida. Pia wewe unaweza ukapambana na wao na ukawaangamiza. Na usiogope chochote. Usiwatoroke tena wanapokuja kukuangamiza.
Nahisi nguvu mingi sana ndani yangu. Si ya kuogopa, bali ni ya kuwashika hao watu ambao walinifanyia vibaya. Kwanza huyo
Au huyo Omari alikufanyia nini?
walinitesa mpaka wakanifanya nikafa. Wakaniua, wakatupa mwili wangu. Ndio sasa nikarejea uje unisaidie, unibadilishe umbo langu ili niweze nikamtafuta.
Sasa hivi unaweza ukamtafuta. Uko na nguvu mingi sana kwa kuwa utakuwa unamtafuta kama binadamu wa kawaida. Yeye akikuona atafikiria wewe ni binadamu wa kawaida. Ila una nguvu sana na unaweza ukamtafuta na ukamleta hapa. Kisha mizimu wamfanyie kitu chochote na ambacho anataka kufanya naye. Unanipata?
Naam.
Kwa hiyo kutoka sasa usiogope kitu chochote. Nimewapoteza wafanyikazi wangu wengi sana. Ila wewe najua ya kwamba utafanya kazi vizuri,
Naam.
jinsi na ambavyo inastahili.
Naam.
Unastahili kufanya kazi vizuri, vyema. Ukiondoka hapa, uanze kazi yako haraka iwezekanavyo.
Naam. Naam Malkia.
Uanze kwa kumtafuta huyo kijana.
Ndio.
Popote na ambapo utamuona Chisaka au Ibra, hapo ndipo na ambapo alipo. Unanisikia?
Ndio Malkia.
Hao watu wengine wote nimesema unaweza kuwaangamiza kwa nguvu zako. Umesikia?
Naam.
Kwa hiyo ukiondoka hapa ufanye kazi. Acha nikupe nguvu na ambayo itakusaidia. Enda pale, chukua. Unahisi nguvu na ambayo iko hapo?
Nahisi nguvu mingi sana ndani yangu Malkia. Nachomeka.
Basi tulia, tulia. Hiyo kifaa ambacho umebeba mkononi mwako una nguvu mingi sana, na wakati na ambapo utamuona Omari popote alipo, utakapomnyoshea hiyo kifaa atakufuata yeye mwenyewe. Unanisikiza?
Naam Malkia.
Naam. Hiyo kifaa ina nguvu sana, nguvu ya kukusaidia wewe kwa kufanya kitu na ambacho unastahili kufanya. Unaweza ukapinduka. Basi utaondoka hapa na utaenda moja kwa moja kumtafuta Omari.
Naam. Naam.
Ondoka. Kazi yangu hapa imekamilika.